Adonate.
Wananchi watukufu wa Kenya, bunge we, bunge we, mimi niko na huzuni sana.
Oi! Oi!
Mimi siwezi furahia kifo, kwa hivyo niko na huzuni sana. Sababu gani? Number one, Raila Amolo Odinga amekufa.
Na mimi niko sherehe.
Ile vitu ambayo alikuwa anapigania bado tuko na shida. Number one, ile mnaita kitu inaitwa abduction bado zilikuwa zinaendelea mpaka huyu mzee amekufa, si ndio?
Eh.
Number two, kuna kitu inaitwa extrajudicial killing bado ilikuwa inaendelea na tujui kama imeisha, si ndio?
Imeisha na Raila.
Number three, kuna kitu ilikuwa inaitwa kula nini? Kula pesa za wananchi.
10 bila break.
Hiyo bado inaendelea na Raila alikuwa anapinga.
Alapi.
Kwa hivyo Raila amekufa bado kama tuko na shida zenye alikuwa amepigania.
Solution ni Gachagua.
Lakini Raila alipigana for over 40 years, in fact not 40 years, 50 years. 10 years yote alikuwa kwa jail, amefungwa na Moi, Nyayo Chambers.
Alifungwa juu ya kupindua serikali.
Acha upuzi nikiongea. Unajua nalia wewe. Kwa hivyo sisi nalia. Kitu kingine nalia ni hii.
Eh.
Raila Amolo Odinga alivie for 5 times akuwe president ya Kenya. Amekufa bila mimi kuona Raila alikuwa anataka kutufanyia kitu gani. Kwa hivyo mimi naomboleza sana. Number 3,
Nye biguni.
Ole wake.
kuna watu bado tulikuwa tuna believe Raila kuna message alikuwa anataka kutuletea. Wananchi wewe, wananchi wewe. Raila alitangaza, utanyamaza eh? Raila alikuwa ametangaza kuna kitu alikuwa anakuja kutuambia, lakini kwa bahati mbaya Raila Amolo Odinga amekufa before atuambie. Ni kitu gani hii? Najaribu kuimagine. Alikuwa anajaribu kutuambia tuache kupiga kura, tuchukue kura. Alikuwa aseme Kalonzo tosha, Matiang'i tosha.
Ah, hiyo sahau.
Alikuwa aseme nini hii? Ama alikuwa kuja atuambie kuna mtu anataka kumuua?
Alikuwa anataka kutangaza mwenye anachukua
Kuna kitu gani hii Raila alikuwa anatuambia lakini hakutuambia?
Si angesema kitambo.
ida mwenye
Anyway, my friend kifo haijuangi.
Hakuna, anasema kitambo.
Mimi ndio naongea, mimi ndio naongea. Sawa sawa, wananchi wewe.
Oi.
Oi.
Kwa hivyo hiyo message ya Raila kama alipatiana familia ya Raila, please tupatie message ya Raila alikuwa anataka kutupatia, na isikuwe ni kusema tu term. Hiyo hapana.
Si ndio hivyo alikuwa anasema.
Hiyo we are not ready, hiyo tutakuwa tumedanganywa. Si ndio?
Apewa bahasha ingine.
Aya, Wakisii wote mahali wako, naomba tumekaa tukipigia huyu mzee kura kila time.
Friend wa Matiang'i.
Wakisii wote waja tuomboleze kwa sahihi, lakini kuanzia kesho we are asking our brothers from the lake support Fred Okengo Matiang'i and support the One Term movement because we are not sure of this government that is here. Hii mumeona kitu imefanya. Imefanya mambo mingi sitaki kutaja. Si mnajua mambo Kasongo imefanya? Eh? Si mnajua? Lazima nitangaze. Si mnajua nyinyi nyote? Kwa hivyo mimi nataka Matiang'i akuje na atuhakikishie, Matiang'i mwenyewe atuhakikishie yeye atasimama na kitu inaitwa justice ya Kenya. Matiang'i unajua ametembea na Raila Odinga, ametembea na Uhuru Kenyatta, si ndio?
Atasimama kando ya barabara.
Acha kelele. Kwa hivyo Matiang'i, I want to ask you please, kwanza number one, kuwa na press conference ya kuambia mzee Raila Amolo pole. Nataka press conference kutoka kwa nani? Matiang'i.
Hajatuma condolence mpaka saa hii.
Number two, nataka press conference kutoka kwa Riggy G akiambia Raila pole na uende salama, si ndio? Kuandika si hiyo hiyo haijamaliza. Tunataka press conference. Tumeelewana vizuri? Na number 3, atuambie yeye aliona Raila Amolo Odinga aachane na Kasongo.
Kwa hivyo ulikuwa bread based.
Yeye alikuwa ameona nini? Anafaa tuambie, si ndio? Kwa hivyo mimi kama Joshua na mbunge kutoka Githurai 40, Githurai 45, mimi nasema hivi, serikali ya sahi msituharakishe, tunataka kulia vizuri eh? Huyo mzee mkimleta, tuambie kama mnamchukua parliament vile mlichukua Moi, walichukua Kibaki ama mlete Kasarani, tuende huko tuone Raila Amolo Odinga. Kuna watu hatuwezi amini kama Raila amekufa, lazima tuone, si ndio? Aletwe Kasarani, tuende mapema asubuhi na mapema vile tulikuwa tunaenda akilaunch, mimi nitaenda, wewe acha upuzi.
Kuona nani?
Mimi na Moshi tutaenda. Yeah. Unajua mimi nimpigia kura mara tano. Sasa ndio nilikuwa nimesema ni one term na sitoki one term.
Kwa hivyo tuende sasa tuone kama Riggy G kweli ameenda ama ni
Wewe, shetani ashindwe.
Ashindwe!
Shetani ashindwe.
Shetani ashindwe! Shetani ashindwe! Thank you. Lazima tuende tuone kama Raila ameenda ukweli ama hajaenda, si ndio?
Wewe usiende uchawi Kisii.
Iko sawa hiyo?
Wewe
Shetani ashindwe, si ndio? Ashindwe tena?
ashindwe.
Sawa.
Funika hiyo nyungu.
Lazima sisi kama Wakenya tuende tuone Raila Amolo Odinga amelala. Ande kuanzia leo Raila Amolo Odinga asiitwe late. Huyu hakufi, amepumzika.
Hapana, ni mwenda zake.
Mwenda zake ni wewe.
Sio ni mwenda zake.
Huyo Raila Odinga asiitwe mwenda zake, asiitwe the late. Kwa hivyo
Hata haitwi hayati, anaitwa marehemu.
Zilizopendwa.
hawa watu wamekunywa pombe gani?
Wewe.
Ongea maneno ya mtu anaitwa Anyonga.
Anyonga.
Ama alienda heaven na akatuacha.
Haya, mimi nimesema hivi, please msikize.
Ufanye ongelea story ya mkufi.
Andika watu wako uhai sasa bwana.
Raila Amolo Odinga asiitwe marehemu, asiitwe mkufi, amepumzika huyo mzee.
Basi ni marehemu.
Ila kupigana amepigana, najua huyu, unajua ni mtu wa Kalonzo na ako na uchungu sana. 15 years. Hiyo jiongeleshe.
Deni na hajalipa 15 years deni.
Kuna swali.
Alafu anaambia akituambia kitu.
Badeni yako na hiyo malizana.
Bora sema mapema.
Iko sawa. Haya, wacha nimalize.
Watermelon.
Kwa hivyo mimi nimeambia Wakisii tuomboleze na tuombe deni.
Na kumbe hadi Omelo nimeenda mbinguni.
Sisi Wakisii tunaomba deni kwa lake. Tumepiga kura, tumepigia mzee kura for a long time.
Leo wamewekelea kashi yako asema alisema one time. So atawekelea Matiang'i next. Atasema ndiye aliua Raila.
Kuna swali nataka kuuliza, maliza.
Haya, so kuna kitu nimesikia, sijui kama ni fununu ama ni ukweli. Eti Raila Odinga anaenda kuzikwa in 3 days. Mimi personally as Joshua.
Mchungaji. Na baadaye ukae kichakani ati sababu baba hayuko, enda mahali kuna nyumba, kwa sababu sisi tunaweza badilika, lakini Kenya haitabadilika.
Yes.
Haitabadilika.
Mimi nikitaka kununua shamba Kisumu naweza nunua.
Kweli.
Yeye akitaka kuja Nyeri anunue shamba anaweza nunua.
Kweli.
So tukae na hiyo solidarity na hiyo kutiana moyo na hiyo kushikamana, sababu Kenya haitaisha, sisi ndio tutaisha. Haya, point namba ile ingine ni pointi moja. Tunaelekea wakati muhimu sana. Enyi Gen Z, hii ni wakati wenu. Kama mtasireki, msilaumu ati barabara haiko. Na barabara ile iko ni kuchukua kura yako vizuri sana.
Very good.
Chakula ukipewa unaweza kula.
Lakini mwelekeo
Nirudie tena, chakula ukipewa kula.
Kura.
Sababu chakula ni ya wapi?
ya tumbo
Tumbo.
Na hakuna chakula inakulagwa inaenda akili.
inaendaga wapi?
Inaendaga kwa tumbo, mwisho inatoka.
Kweli.
Sawa sawa. Kwa hivyo wewe ukipewa kura, lakini ujue kura yako ni ya serikali ambayo tunatarajia. Serikali visionary ambao tunahitaji kuona watoto wakisoma. Na sio lazima wawe wakiomba basari kila wakati.
Kweli.
Kenya inajaa pesa.
Iko pesa, iko mingi.
Iko pesa. Na ukitaka kujua bwana president wa One Term Movement, serikali iseme kesho inapeana ultimatum kama ya mwezi moja. Pesa zile ziko nchi za nje
Rora kamera.
zimefishwa. Ipeane ultimatum ya kama 1 month. Niko na uhakika utaweza pata pesa na magunia huko zinajaa huko.
Kweli.
Zinafanya nini nchi za nje? Our fathers wale walipigania ukombozi, walipigania ndio jasho yetu hiyo inaenda kufishwa huko Ulaya. Ni wakati gani tutafuata pesa iko Ulaya? Kwa hivyo government ile itachukua usukani baada ya hii government kumaliza muhula wake. Wawe very cautious. Tunataka kusikia sheria zinatungwa, sipitishwe na bunge, ama kama wanashindwa sababu wanajishuku pengine ni wakora, na sijui ni kwa nini wanaogopa. If you are true Kenyans, mnafia nini hapo?
Yes.
Nothing.
Kutunga sheria ambao kama mwizi akiambiwa auawe na wewe sio mwizi, is there anything to fear?
Nothing.
No.
Kwa hivyo mkikataa kutengeneza hiyo sheria, hata nyinyi mtaingia bunge, lakini tutamobilize another team iwe ya one movement.
Ndio hiyo.
We are serious with this matter because watoto wetu wanaangamia, wamama wanaangamia, wazee wanakufa njaa.
Yes. Very serious.
Vijana wanalala nje,
Linda mama.
Linda mama hakuna, pesa yote ni ya Ulaya, Ulaya, Ulaya.
One time.
Mwishowe hiyo pesa wanaenda wanakopeshwa, na sisi twalipishwa.
Thank you.
Sisi twalipishwa, sisi ambao hatuna kitu twalipishwa. Ila kidogo unakamata, kama ni shilingi 200 nafanya pale, nikienda pale kwa duka siwezi hata afford kushiba.
Kweli.
Hii ndio patriotism.
Ni ufala hiyo.
Na wimbo wa taifa kipengele ya mwisho iondolewe kama hawatatengeneza hiyo sheria,
Kuna wimbo ya wezi siku hizi ya taifa iliisha.
Inasemaga aje?
sababu ya zamani ilikuwa inasema let all with one accord
Si ya zamani, ni hadi ya leo. Ndio hiyo.
na haifanyi kazi. Sheria si sheria kama haitumiki. Kama tunatunga sheria ambayo haitakuwa executed, hiyo si sheria. Kwa hivyo hiyo kipengele kiwepo, mtu wote afurahie jasho lake. Na kama hawatatuga, mimi nitakuwa wa kwanza na wasapoti saa hii, nitakuwa wa kwanza kuwapinga na kukosoa serikali hiyo. Lakini najua hawa ni watu ambao wanasema na kufanya.
Yes.
Ninakumbuka mahali moja kinara wetu aliongea kuhusu mazao ya kahawa na nikafurahishwa sana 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 sana.
Yes. Yes.
I wish I could shake him
Umsalimie mkono.
mkono Riggy G, sababu alisema hata kula hogo ya huko Ulaya ili apatiwe shilingi, ili apewe shilingi 3 kwa every kilogram sold there.
Likiji. Yes. Ehe. Asaliti watu hapa.
Hiyo ikihesabiwa 3 shillings per kilo, kahawa ya Kenya mzima, huyo mtu angekuwa trilionea,
Ehe. Yes. Sasa angekuwa na pesa.
angekuwa na pesa, lakini alikataa, na hiyo ndio uzalendo. Keep up our kinara.
Asante. Makofi ya mzee, makofi ya mzee.
Thank you.